Afungwe kishutu, hapa ni pwani, afungwe kishutu. Sema uwe dede. Uwe dede.
Wazazi na wanafunzi wa shule ya msingi ya Kanyumbuni wana sababu ya kutabasamu baada ya shule hiyo kukabidhiwa msaada wa majengo ya madarasa na tangi la maji.
We traveled many hours to see you, traveled many miles. We are so grateful for your welcome, for your songs and smiles.
Hata hivyo, mwakilishi wa coinsforkenya nchini Bilea Njoroge alidokeza juhudi ya shirika hilo katika kuboresha hali elimu na ya wakazi kwa ujumla eneo bunge la Rabai.
Kwa leo tuko hapa kwa shule ya msingi ya Kanyumbuni na nimekuja na wafadhili kutoka shirika la grantvictor. Na leo tumekuja hapa kupeana madarasa mawili na vyoo vinne. Hii ni mara yetu ya pili ya shirika letu kurudi hapa Kanyumbuni. Mara ya kwanza tulikuwa hapa ulikuwa mwaka wa 2017 na tukaweza kuwajengea madarasa manne na staff room, tukawapa madawati na tukawapa tangi la maji.
Aidha, mwalimu mkuu Bwana Festus Joshua Kenga alitoa shukrani kwa msaada huo kwani umeleta afueni kwa wanafunzi ambao ndio walengwa.
Wanafunzi kwa sasa hivi ni wanafunzi 623, wavulana 293 na wasichana 334.
Akiongea na mwanahabari wa Pwani TV Bwana Jeffrey Matthews ambaye pia ni mkurugenzi wa kampuni ya grantvictor alionyesha furaha yake kwa ukarimu aliopata kutoka kwa kazi na bidii inayoonyeshwa na wanafunzi.
We have been doing these projects in Kenya and the Mombasa area for the last 8 years. And this year we decided to come back to Kanyumbuni because of the wonderful people, the wonderful children, the wonderful smiles, and the incredible progress that they are making towards their education.
Kwa upande mwingine, mbunge wa eneo hilo Bwana William Kamoti kupitia kwa msaidizi wake Bwana Rashid Saburi alipongeza ufadhili huo huku akiomba shirika hilo kushikana bega kwa bega na kamati ya CDF Rabai kwa manufaa ya wakazi wa Rabai.
Sisi kama CDF peke yake hapa Mwawesa, zile miradi ambazo tumetengeneza kupitia Mheshimiwa Kamoti ni nyingi, lakini bado tunahitaji kusonga mbele. Tukiangalia vile tumefanya shule yetu jirani hapa Chiferi Primary School, tumejenga madarasa matano, tumeweka vyoo, hiyo ni CDF peke yake. Tukienda pale Boheka tumejenga madarasa matatu karibuni, tumeweka vyoo. Tukienda pale Kangakamo tumeweka madarasa matatu yanang'ara, ni mapya yanaendelea. Lakini haya yote sisi kama CDF hatutosheki, ndio maana hawa ndugu zetu wako hapa kila siku kuona ya kwamba tunasaidia ili tuweze kuwa na mazingira mazuri kwa wanafunzi wetu.
Leila Hamad nikiripotia Pwani TV.